Kwa siku kumshukuru Mungu kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya kuchangia kikundi hiki. Akina mama niseme asanteni kwa kunialika, na nilikuja na kitu kidogo ala, lakini mmeniweza kwa sababu
Etejo atanyua duo alotu wenkinyi toki kake kinoto empiding.
wamekuja wanatupa zawadi,
Amaa mabayie aishopoki ele biranketi
nawekwa kiti cha mbele
naapikakini olorika arashakinore bunge, arashakinore orbungei,
tena pembeni na mbunge. Nikasema kile nilichokuja nacho nitaongeza mara mbili,
naing'uraa orbene liare duo ajo aidurrunye metaa nabo.
na niwaombe mje mchukue mwisho wa mwezi wa tatu, kwamba nimekuja na 200,000, naomba mje mchukue 200,000 mwezi wa tatu.
Entooshoki duo nkaik. Etejo aata 200,000.
Karibuni wote Nadosoito.
Ejo ashe naleng.
Mheshimiwa Mbunge, karibu tena kwa mara ya pili kitongoji cha Nadosoito, kijiji cha Selela.
Entooshoki duo nkaik orbungei.
Ulifika kwangu siku ya msiba, umati huo wanakufahamu na wameendelea kufurahia kukuona hapa.
Entooshoki duo nkaik. Amu kalakua toi.
Pole kwa safari ndefu. Najua kwamba
Nkeno taa ina simu.
edorare waswe ejapo kwamba kukawia na kufika atanyware lornoto, lakini alitoka Monduli akakutana na dhuruba ya mifugo ambayo imegongwa pale mti mmoja, nafahamu karibu Kokeli pale, na mimi niliona wakati nilipokuwa,
Sipa pii. Ekatanyua seko orbungei naleng kake kinepu nkishu nataara engarri neng'as aitasheki.
lakini ulipofika tumefarijika sana.
Kake ore piibau nikijoki ake Enkai ashe.
Mwenyekiti wa halmashauri, hizi ni viwanja vyako, ulikuwepo. Miradi ambayo imeendelea hapa unafahamu zote, na baraza lako la madiwani mkiongozwa na diwani wa Lashaine anafahamu kila kitu. Huu ni kuambie kama kiongozi mwakilishi wao kwamba tuna kiu kubwa sana, hatuna tenki za kuhifadhia maji kwenye shule hii. Wakati wa ukame tunalazimika kuchukua maji kwa boza kutoka labda kijijini ili kuweza kuja kuhifadhi kwa ajili ya watoto na walimu. Lakini la pili, tuna uhaba wa nyumba ya kuwalaza walimu. Walimu walioajiriwa hapa kwa jitihada ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na afisa elimu bado anaenda kulala mjini pale, au wengine hata anaishi Mto wa Mbu. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kukosa magari ya kuwahi, wanakuja kukuta vipindi wakati imesogea. Kwa hiyo kupata sehemu kama hiyo sio sehemu rasmi, lakini sikia ili uweze hata ukaidigest baadaye utakapoenda, kwa sababu utaingiza tu kwenye taarifa yako ya jimbo, ili kama ukipata kwenye mfuko wa jimbo chochote usisahau Nadosoito kwa tengi la maji na tu inuane ya walimu.
Entooshoki
Nikazidi kusisitiza
nalimu ena.
umuhimu wa vikundi hivi vya kujitegemea sisi wenyewe.
Ore enkishaa ekuna kikundini ang' oopeny,
Sisi wenyewe kama wa kitongoji wa kijiji cha Selela,
ore yiok enaa nenkijiji e Selela,
sisi wenyewe kama wakata ya Selela,
ore yiok oopeny enaa nekata e Selela,
sisi wenyewe kama Wanamonduli,
ore yiok oopeny enaa ne Monduli,
sisi wenyewe kama Watanzania kwanza.
ore yiok oopeny enaa ne Tanzania,
Tunayo mashirika mengi yanatusaidia,
kiata ilchirikani kumok ooretokito yiok papa talama ilo spika.
na ni vizuri kuendelea kuyatumia mashirika vizuri,
Ninyor pee kintumia ilchirikani lang' esidai.
lakini tuyatumie mashirika wakati bado yapo,
Kake maitumiai eton etii.
kwa sababu yule ambaye anakusaidia kwani anakupenda nini zaidi ya yeye familia yake?
Kamaa ilo likiretokito ijo iyie nyoo kinyorrie alang' inkera enyenak.
Kama
Kake taa sinanu.
leo duniani tuna rais mpya wa Marekani
Ore taata kiata rais ng'ejuk le Marekani.
ambaye haamini tena kwenye misaada kwa nchi maskini.
Mekure eamini misaadani tiatua nkuapi naahalaa.
Lakini sio hivyo tu.
Kake mee ina ake,
Jana usiku walikuwa na mkutano na rais wa Ukraine.
eeta duo enkiguana kewarie o rais le Ukraine.
Wakitaka kusuluhisha vita iliyokuwa zaidi ya miaka 3 ya Urusi na Ukraine.
Aitu aisoma. Aing'arita taa.
Vita miaka 3 ya Urusi na Ukraine.
Olarrabal loonkatitin 5.
Na wakati tunaangalia hivi vita kwenye simu zetu au kwenye TV,
Ore king'orita ele arrabal toosimui arashu toontiviini,
tusifikiri tunaishi kwenye kisiwa.
mikijo aikiata eng'enai naipito yiok.
Hatuishi kwenye kisiwa.
Mikiata eng'enai naigarita yiok.
Vita hivi vinaathiri maisha yetu moja kwa moja.
Easiri arashu isababisha torropisho oltung'anak pookin.
Vita hivi kwa miaka 3
Ore ele arrabal toolarin okuni
vimefanya miradi yote ya maendeleo kuwa ya gharama kubwa sana.
eishoo irmiradini loolarin pookin metaa torrok.
Miradi yote ya maendeleo ambayo inafanywa na serikali
Ore miradini pookin naasita serkali
bado yanarudi kwenye kodi yako wewe mwananchi wa kawaida.
akeshukunye aapuo ina kodi ino enaa iyie Mtanzania.
Lakini bado utahangaika.
Kake eton ake emuoyana.
Ngano ilikuwa changamoto
Ore enkano netaa apa changamoto.
kwa sababu ngano kwa dunia nzima nyingi inalimwa pale Ukraine,
Ore enkano tiatua Tanzania nzima naa te Ukraine eturitoi.
lakini tukapata changamoto na bei za mafuta
Nikitum changamoto eilata, emikipuo taa
na vitu vingine vingi sana.
nikitum intokitin kumok naleng enyamali oontokitin kumok.
Kwa hiyo kina mama, hongereni sana kwa jitihada hizi.
Ejoito hongereni noo yieyio toosiaitin niasitata.
Na sisi vijana na wazee, naomba tuendelee kujifunza.
Irmurran olapapa ematonyok, emaendelea aijivunia eng'eno ang'.
Tusitegemee misaada yoyote.
Emikintoki aitegemea entoki nikincho oltung'ani arashu msaada pookin.
Lakini nipongeze sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kake aipongeza serikali e Rais ang Samia Suluhu.
Tuna mradi mkubwa ambao tulizindua mwezi uliopita
Kiata apa ormradi sapuk likinzindua telde apa oima,
ambao makampuni yatawekeza zaidi ya trilioni 1.7,
nkampunini naiwekeza mpisai kumok naleng nemikenayu.
lakini serikali ilianza kwa kutoa fidia.
Kake etanyua sinye serkali aiteru alak fidia,
Najua kijiji cha Mbaashi walipata,
enoto Mbaashi,
lakini naomba niendelee kuwasisitiza
kake ayieu paa aendelea aliki ntae.
kwamba miradi hii ambayo tumebarikiwa ipo Engaruka,
Ore kulo mradini oishoo yiok Enkai etii siinye Ng'aruka.
na sisi wa Mbaashi pia tumepisha ile eneo kwa ajili ya mradi mkubwa kama huo.
Ore ilo mradi etanyua Mbaashi aigut aisho ilo mradi metaasa esiai tine.
Ni mradi mkubwa wa kimkakati,
Naa ormradi sapuk oretoki tolosho.
ni mabilioni ya pesa yanakuja.
Milionini oompisai mee kuna nikiyiolo yiok.
Nimemsisitizia kila saa Mama Samia,
Alikito rais ade
na pale Engaruka nilisema tena
natolimuo apake te Ng'aruka.
kwamba sisi wa Monduli
Kake ore yiok iltung'anak le Monduli
tuwa wa kwanza kufaidika na pesa hizi kwanza.
mataa iltung'anak le dukuya pee kifaidikare kuna pesai.
Zile za fidia ni hela,
Ore kuna fidia naa mpisai.
lakini huu mradi ni wa miaka 100 ijayo.
Ore ele mradi naa loolarin 100.
Nchi zote zinazozunguka Tanzania zitakuja kununua magadi soda hapa Engaruka.
Ore nkuapi pookin naamanita Tanzania eponu enakop ang aaponu ainyang'u magadi.
Fedha ambazo tunapata kwenye fidia hile
Ore ina mpisai nitum tiatua fidia
tuwekeze kwenye maeneo yetu.
matipik aitibirishore tiatua wuejitin ang.
Hatukatai mtu mwingine wa nje kuja hapa,
Mikiany oltung'ani leboo elotu sinye ene.
lakini hii ndio ardhi
Kake ena sii enkulukuoni
ambayo busara ya Mungu
naa ninye enkanyit Enkai
iliamua wewe kuzaliwa hapa.
naa etipika Enkai pee kiunyieki iyie ena kulukuoni.
Hii ndio ardhi
Ena enkulukuoni,
ambayo akili zote za Mungu
ore eng'eno pookin Enkai
ziliamua wewe kuzaliwa hapa.
iruko pee kiikini ena kulukuoni.
Manufaa ya hii ardhi
Ore manufaa ena kulukuoni
kwanza yaanze na wewe, ili kwa ajili uandae maisha ya watoto wako,
nteiteru ooyie ili piiandaa maisha oonkera inonok
wajukuu na vizazi vijavyo.
ondung'oreta.
Niliwaahidi zaidi ya mara mbili mara tatu kwenye mkutano pale Selela
Atolikio ntae aigil kata esiana
kuhusu barabara ya lami kutoka Kigongoni kuja Selela kuelekea Engaruka.
peepuku olami te Kigongoni alotu Selela.
Mnakumbuka barabara hii ilikuwa ianzie pale Kigongoni,
Ore apa olami naa te Kigongoni iteru,
lakini bahati mbaya mwanazake akasema ianzie Loliondo.
kake ore taa bahati mbaya neji ncho iteru te Loliondo.
Nilimuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pale Makuyuni,
Naomon rais lang tende wueji e Makuyuni,
na nizidi kuhakikishia
naomon ake paayakikishaki ntae
Hapo walifanya matengenezo.
Idipaki aitibira ntokitin.
Tunapita barabara kila siku inapitika vizuri.
Kiimita oshiake orbaribara tadua ajo itoriori.
Lakini mwezi ujao mkandarasi anaingia kwa ajili ya kazi ya lami mpaka Engaruka.
Ore elde apa, entooshoki duo nkaik. Ore elde apa neimu ormkandarasi apik olami mpaka Ng'aruka.
Miradi hii ya serikali inapokuja,
Ore kulo miradini le serikali eneponu,
pamoja na kwamba tunasubiria lami ili tuweze kufanya biashara,
anaa pee kianyita olami pee kitumoki ataas biashara,
lakini zile fedha wakati wanaanza kufanya zile kazi
ore nena pesai iteru aas lelo siaitin,
lazima zionekane kwenye maisha yetu, yanabadilisha maisha yetu kila siku.
Enchoo elioyu tiatua maisha ang' nena pesai eesisho.
Vijana wenzangu mnisikilize.
Entoning'oki kulo kijanani.
Mkandarasi akishakabidhiwa site,
Enchoo ake pee ikabisini ormkandarasi orbaribara,
mkiona zile mashine ziko pale,
nchoo ake piidol lelo mashinini etii inewueji,
wewe ndio mdau, wewe ndio mwenye hisa wa mradi ule.
iyie ormdau naa iyie oltung'ani lenakop.
Una haki ya kuhoji jambo lolote
Nchoo ake piidol entoki naloito tofauti, ihoji nkilikuanu.
bila ugomvi wowote.
Miarisho, nkilikuanu tenkanyit.
Nikishamaliza mimi kazi yangu ya kushawishi keki ya serikali,
Nchoo ake paidip nanu orkasi lai aishawishi mpisai e serikali naalakieki kodi.
pesa za walipa kodi za serikali, nikimaliza kazi yangu nikasema keki hii ya serikali ije Monduli,
Nchoo ake paidip ataasa najo nchoo eleleki Monduli,
ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba ile pesa walipa kodi inaingia mikononi kwetu kwanza.
eyieu pee ore paa aihoru tidie wueji nihakikisha ajo etijing'a nkaik inyi.
Kwa hiyo tusionee aibu miradi hiyo.
Emikionee aibu ntokitin naasita serikali.
Pamoja na mambo mengi sana kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ore enaa nalimu nkumok sidan nataasa Samia,
Wiki mbili zilizopita tulisaini mkataba wa bilioni 17.7 pale Majengo, bonde la MtowamBu.
ore tiatua ena wiki are nahomo isainitio mpisai kumok tele bonde le MtowamBu.
Mabilioni yale ni kwa ajili ya skimu za umwagiliaji.
Na ore nena pesai naa tenkaraki esikimu enkitookore oonkariak oonkurman.
Na nazidi kusisitiza kwa wananchi wenzangu wa Selela na maeneo yanayozunguka.
Naomonu paitoki aliki ntae toonkuapi pookin naamanita Selela.
Watu wakisikia serikali inawekeza bilioni karibu 18 kwenye miundombinu ya umwagiliaji,
Nchoo ake piini serikali epiki mbilioni karibia 18.
watu wa mbali wanakuja kukimbilia maeneo yetu.
Neponu iltung'anak aalakua nena kuapi naayautai nena misaadani.
Miundombinu hii ya umwagiliaji haijawahi kuguswa tangu miaka 70 na wazungu.
Eitu aikata eporori ilarin kumok oing'ua ilaisungu.
Leo inaguswa, inakuja kuguswa na pesa za walipa kodi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan.
Taata eponunui aigusa toompisai e kodi e Samia Suluhu.
Na waombeni sana, pamoja na shughuli nzuri za ufugaji,
Aomonu ntae tiatua ata enaa keesitata ntokitin kumok e ufugaji,
hii ni fursa nyingine kubwa sana tuichangamkie.
enkae toki ina sidai naleng naasai.
Baada ya kusema hayo,
Ore naa paabak ine,
kwa kidogo nilicho nacho,
ore ina kinyi naata sinanu nooyeyia entashe sidai.
na mimi wakina mama nawachangia shilingi milioni 1.
Ore sinanu oyie aichangia emilion. Entasho taa amu kenapakitae. Tang'amu duo menye layiok.
Asanteni jamani, hongereni, hongereni sana kwa shughuli nzuri, mbarikiwe sana, asanteni sana.
Kijo ashe entooshoki duo enkululu.
Meisisi Enkai. Itawuo taa emilion.